Watu wangu, watu wangu, watu wangu, mko aje, mko aje? I hope mko sawa. We, ninajua si wanaume, boy child hupitia a lot. Boy child hupitia maneno mengi kwa hii dunia. From the time ameamka hivi kutoka azaliwe mpaka saa zile ameamua tu kuzima stima, amewekwa 6 feet under. Mwanaume ukapitia. But also ladies, venye nimekuwa nikipigiwa story, ninapigiwa story alafu ninampigia story. Story nyingi zingine mi hupigiwa alafu ninampigia. Hey, ladies hukapitia. Nimeangalia hiyo statistic, maybe naweza kuwa wrong, but ladies hukapitia sana, lakini pia naweza kuwa wrong juu ladies hujua kujiexpress more. Wanaume huwa wanaficha mambo yao. Maybe ndio si udae mapema kuliko madem. One of the reasons. But in this particular story, hii story ninampatia leo, huyu madhe, first of all, nampe respect. Secondly, we, amenitouch. Ninamuhurumia, ameniguza, nampe respect. Because for a woman to go through this and she's still standing, noma. Na story ilianza hivi. Wamepatania hapa na mwanaume wake wakiwa very young, walikuwa ma early 20s. Huyu mama wakapatana na msee wake, jamaa wake ndiye alifika US after huyu mrembo. So mrembo amefika hapa akiwa very early, ma 2021 hapo ameingia US. Ako na karatasi zake mzuri. Wameingia US na amesettle down. Alafu jamaa wake pia aliingia US in a different state, akasettle down huko, alafu akamove kwa state ya huyu dem. Kumove kwa huyu state ya huyu dem ndio akakutana kwa hizi makanisa kanisa nini nini. Hey, but wote wawili walikuwa shule at this point. So wakajipata wote wako shule na wakajipata wame fall in love. So at one point huyu dem alikuwa amebakisha ka 1 year hivi amalizie shule. Jamaa na yeye ndiye alikuwa anaanza. Huyu dem, can you believe, alijitolea. Akajitolea, akaambia jamaa, we ni aje? Juu we ndio mwanaume wa hii nyumba. How about nipige pause ya shule yangu, uendelea, tukulipie, tung'ang'ane, we chapa. Sijui, mi naona maybe dem angemaliza kwanza juu alikuwa amebakisha like a year. But anyway, hii tu ni kuonyesha huyu dem alikuwa amependa huyu chali. Na nika alikuwa amemtrust kabisa. Na kweli huyu chali alikuwa trustable. Hakukuwa na any red flags, watu wangu. So ikakuwa saa zingine manzee wamekosa. Saa zingine wana gari mbili ndio, but by the time shule imefika place wamepelekwa mbio, wali have kurudisha tags za gari moja, wakakata insurance ya gari moja, wakaweka gari moja parking, ndio watumie gari moja watu wawili. So saa zingine wanadropiana, saa zingine wanachukuana, saa zingine wanaomba ride ndio wasitumie gari mbili waweze kusurvive, wamalize hii shule. Na kweli waking'ang'ana, wanakula, wakienda mali out wanakula, maybe hata saa zingine unapata wanagawa hata tu chakula, wanaenda wanabuy. Kama mmeenda I hope unaona wanakula tu sahani moja, ama wakibuy Chinese wanabuy kamoja alafu wanashare. That is how, yani hakuna time ungeona mmoja akifanya kitu inamfavor bila huyu mwingine. Huyu mmoja ungempata akienda kukula out bila huyu, hata kama ni McDonald's. Hao watu walikuwa wamependana na walikuwa wanatakiana mema 100%. 100%. Na ni kweli hii kitu ilienda poa. Manze, kau nadhania ati kutageuka kiumane mahali ati msee ageuke akuwe mbaya, hii story haitaenda hivyo. Wacha nikupatie spoiler alert, haitaenda hivyo. Jamaa hataenda pati oh, ni ameanza kucheza huyu dem. Na dem pia hatapata lava fulani ati nini nini kiumane. Haitaenda hivyo. So sikizeni story, tuendelee. Wakang'ang'ana, jamaa ka graduate, jamaa ku graduate immediately, wife akaingia shule papa papa, akamaliza hiyo 1 year pap na akapita. Alikuwa wife smart na alikuwa amebakisha 1 year amalize shule yake, akagraduate. Baadaye baadaye kabisa after hii story walirudi shule wakafanya mamasta zao, but hiyo hata haiko kwa hii story juu hiyo ni later sasa. But hapa walimaliza shule na wakaanza kutafuta job, na both of them wakapata job poa. At this point huyu dem akoma 23, jamaa ako ka 25 hivi. So jamaa amefikia place ameamua tupate watoto. Watoto teketeke, lakini walifunga kaharusi kafupi kadogo tu kamtu kadhaa, hata wakufikisha 100. Hawakutaka expense nyingi na wedding, na hiyo huwa muhimu watu wangu, msispend fortune na wedding. Juu wedding ni ya siku moja, marriage ni ya forever. Hii maneno mnatumia 50, 60, 70K na wedding, alafu mnabaki na deni, ama hata kama hamtabaki na deni, ka 30K hapo kangekuwa ka down payment ka nyumba fulani ama kitu ya kumsaidia isettle. Hata kanyi mna pesa, msitumie yote. Hii pesa ni mzuri, iweke kwa money market mahali, ama ikae tu hapo, itamsaidia huko mbele. Anyway, story for another day. Wedding walichapa kadogo, very polite, ka wedding mzuri, na wakapita hiyo stage. Mtoto wa kwanza akakam, alikuwa na issues hapa na pale, wife aliumia umia, ndio like any other woman huumia hapa na pale kabla apate mtoto, na mtoi akakam, boy child akaingia, wa pili girl child, wa tatu girl child. So in about a span of 3-4 years wamepata watoto watatu, wamepata watoto watatu na wawili madem, mnaniget? Na bado wana struggle ku raise hao watoto. Hapa saa zingine ku raise family ni kazi. By the time wamesettle na watoto wote watatu, ndio sasa wamebuy nyumba. Nyumba ilikuwa difficult kubuy juu walikuwa na tudeni deni, wakiombaomba tuloan twa shule, waking'ang'ana shule hapa pale. So walimaliza loan zao na wakapata watoto. Watu walikuwa wamejipanga, walikuwa wamejipanga poa sana. Wamepata watoto sahii, jamaa ako ma 28 hapo, maybe dem ako 26, 27, jamaa anaenda kunusa 30. Sahii ndio wamebuy nyumba juu it took them almost 4-5 years to educate themselves and another 4 years kupata hao watoto. So ni watu, hiyo ni kujipanga ya maana. Hawakukimbilia watoto wakiwa shule, mnajipata kunakuwa tricky, double trouble. Although ni couples nyingi sana nimeona Amerika wako shule wote wawili na bado wanalea watoto. Kuanzia na pasi fulani beshte yangu sana manze, yeye na hazi yake guy, watu to admire. Wanalea watoto wawili, walilea watoto wawili wakiwa shule, international students wote wawili. Today wako na kanisa, wanairan perfectly, wako na manyumba kadhaa, watoto wamegrow, Na wako na citizenship. Saa zingine unashindwa, ai, how did they manage? Mimi niende kung'ang'ana na dem, we hauna karatasi, we una karatasi. Siwezi advice watu wangu, kama uko na dem na nyi wote hamna makaratasi na mnataka kuoana, think twice. Ni either muamue mrudi Kenya juu mkani mapenzi, muende mng'ang'ane na mapenzi kaa hiyo Kenya. Hapa think twice kaa kweli Mungu amemletanisha pamoja. Juu hapa Amerika wewe hauna pepa na bibi hana. Nani ataomba ride mwingine? Nani atapewa ride na marafiki? Hapa hata relationship itakuwa very unstable. Msijiingize hapo kama mjajiingiza hapo, msijiingize hapo. Although si ati hii kitu haiwakigi. Nimeona couple kaa hizo hawana pepa wote wawili, na wote wawili wana grow, wana grow, wote wawili wanapata majob na wanapata pepa guy, na wanapata, wanang'ang'ana mpaka. Na nimeona couples nyingi kaa hizo za kitambo, siku hizi sizioni. Kitambo watu walikuwa hardcore. Tuendelee na story anyway. Nyumba wamenunua sasa, wameanza saa kusettle vizuri. Na hii America 10 years ndio unaanza kusettle vizuri. Ujue watu wamekuwa na pepa all along. So hata Kenya hawajaikanyaga juu kuafford kuenda Kenya hiyo miaka 10. It was out of the question. Out of the questions. For someone who is planning, mtu yeyote ako under 20 ama ako 20s, early 20s, na unapanga familia na unajua vizuri mnang'ang'ana na mashule nini, malon nini, hakuna hii mambo ya kukimbia vacation, vacation, vacation ndio inamfanya mnakutwa mkiwa 40 na madeni. Inafanya by the time mko 45 mna madeni zingine za ujinga sana za shule nini, za maviti mlinunua sijui nini, deni zingine ni za credit card, mlienda vacation mkaswipe, mnapata mumegraduate, muna pesa, lakini yote inaenda na madeni. Ndio watu wangu, watu wa Kenya, hivyo ndio watu hapa ujiingiza. Mnashindwa mtu afanye kitu home na huku si ati kitu ya maana inaendelea, but unapata wanakuja home Kenya ni mavacation, wako mara wako Mexico, wako wapi nini, at their 20s wamezichoma zote. Sisemi kuna watu wanasema YOLO, YOLO, you only live once. That is a very Epicurean kind of a lifestyle. Lakini mimi huwa nina suggest watu waishi a life of a stoic. A stoic is whereby suffer now, pleasure later. Short-term suffering for long-term pleasure rather than YOLO. Short-term pleasure and you don't know what tomorrow might bring, because unasema you only live once. Most of the time we live once, but life could be long. Ehe. Hiyo YOLO saa zingine inaingiza watu wengi kwa manoma, wengi, si mmoja, wengi. Ndio unapata couples nyingi walipatana wakiwa 20, by the time wako 45 bado wanapigana na madeni 1,000. Mimi I'm proud to say nilimaliza shule ni vizuri sana. Deni zote za university yenye niliingianga nikitoka Kenya nikazilipa while in school. Deni zote za shule kole yenye nilienda after that nikagraduate nililipa cash money. Cash money. Hakuna cha deni. So hiyo naweza mpatia, it's possible. If it was possible with me, it's possible with you. Kani possible na hii couple na ni international, it's possible with any couple wenye wana green card. Mnaniget? So unapata mtu wako 45 na pungulu, madeni madeni. Unapata Kenya, ndio unapata wengine wanaipea excuse. Ah, sisi ni wa Amerika, hatuendi Kenya, tunajengea nini Kenya? Wali give up. Watu wangu, musifuate advice ya watu wengine, wali give up kitambo. Ah, hawa watoto hawa ni Americans, hata wajue Kiswahili ya nini, waende Kenya kufanya nini? To invest for them in Kenya for what? Hiyo ni watu wengi ni wenye wame give up saa zingine. Hiyo ni a sign of giving up. Giving up. Mtu amejipanga by 45 usikuwe na deni ya mtu.
45 usikuwe na deni ya mtu. Watu wangu, sio shule, sio ma credit card, sio nini, msikuwe na hizo madeni. Kwanza kaa mlianza kujipanga mkiwa younger. Kaa ulianza, ulikuja hapa ukajipata umeingia shule ukiwa 30, tunaweza understand. Juu by the time uko 38 ndio umemalizana na shule. But kuna watu walikam mapema na walikam kwanza na pepa. By 45, no. As a African couple, you are taught better by your parents, especially hizi generation zetu. Tulitichiwa vizuri, tukaambiwa mambo ya deni hapana, chapa bidii, chapa job mbili, lipa madeni. Hii ninayo nitamsukumia hapo. So hii couple, anyway, turudi kwa story. Hii couple, I know na deviate, but saa zingine lazima nimpe lessons. Hii couple, they did what they did to make everything go right. Na watoto ndio hao wako healthy, wanaendelea poa. Nikamalizia story yangu hapa, si ni mzuri? Ilikuwa story ya maana sana, lakini tuendelee. Hii story haijaisha. Ehe. So wamesettle down, wameona sasa, wanaangaliana hivi, wanaketi after a long day, unaona wameketi, watoto wameenda kulala, wameketi hapo living room. Wanaambiana bana, tumepigana. Yeah. Kani kugraduate tumegraduate, watoto ndio hawa, nyumba ndio hii, tumeng'ang'ana. Ndio sasa wife akasuggest ni aje, si tuende Kenya tutembee finally. Hey. Na pia bado unajua una own ruracio kwetu. Jamaa alikumbushwa. Akasema haina shida kuenda, tutaenda kutembea, haina noma, haina noma. Haya, wakajipanga, wakajiarrange, walikuwa na pesa kando na nini, wakasema basi Disemba inakaribia, wacha tuingie pale Kenya. Disemba ikienda kwanza hivi tuingie pale Kenya, au ni aje? Haya, wakasema, mzee yeye akasema tuende Kenya. Mzee anaishi wapi? Kwao, kwa madhi yake ni wapi? Rumuruti, huko ndio kwao. Watu wa Rumuruti mko wapi? Hey, na nyinyi leaders wa Nanyuki, leaders wa Laikipia County, kuna barabara hapo inaitwa Nanyuki Rumuruti Road na 3 billion nasikia ilishawekwa na gava over 5 years ago ya kuconstruct lami kwa hii barabara. Mnatuweka 5 years ni nyingi. Sijui ka gava ya Ruto ilikuja ikaamua hiyo pesa isitumike hapo, lakini mnaweza aje weka pesa ya Nanyuki Rumuruti Road 5 years later hii barabara haijajengwa? Mnaniharibia biashara. Juu hii barabara mkijenga, shamba yangu itadouble. Itadouble value overnight. Pitisheni lami hapo tafadhali, for the sake of me na wananchi. Ni selfish ambition, lakini pia wananchi pale hivi kukinyesha huwa na matope. Alpajeta hapo Nanyuki Rumuruti Road is a very beautiful attraction ya tourist wa ushika fika hapo throughout. Si muwawekee lami bana. Munafikisha lami hapo kwa Batuk, kwa jeshi ya nini UK, alafu mnaachia lami hapo. Hiyo ni madharau, hiyo ni kuwekwa ujinga na mzungu. Mnafikisha lami Batuk alafu mnaikata. Si tufike mpaka Rumuruti watu wangu. Na watu wa Nanyuki mshare hii part, mkate hii part ya video, mshare tafadhali. Bana, mnatuweka. Bana. Kitu yangu ya milioni 3 huko, mkiweka hiyo lami itakuwa mita 6 overnight. No lie. Na wenye mnataka kubuy plot hapo mniambie. Optiven. Ehe. Anyway, jamaa alikuwa anaishi Rumuruti. Yes. Wazazi wake. So jamaa akasema, hey, babe, Rumuruti ni mbali. Itabidi tuchukue ka BNB pale Thika Thika hivi ama mahali pale Murang'a Murang'a Thika Thika, tukue karibu lakini tukae mbali pia.
Kuavoid mambo mingi. Wife akasema, ai, hautaki si wazazi wako wako na nyumba poa huko? Si actually walikuwa shaanza kuwasaidia kuupgrade nyumba yao. Si nyumba iko sawa? Si nyumba sasa hata imemalizika, nyumba fulani hapo wako wamemaliza, imemalizika. Mwanaume akasema, babe, tuchukue tu BNB. Dem hakushikanisha kwa nini? Ai, BNB, lakini hiyo ni kaa 100K for the month. Wife akaona wanaichoma na akaona ai, si kawaida hazi yangu kutaka kuchoma 100K shillings ovyo ovyo. Hiyo ni pesa ingeenda hata kwa mjengo hiyo ya wazazi hapo, hiyo nyumba imaliziwe kabisa. But nyumba ilikuwa na ilikuwa livable kabisa. Lakini wife, good woman, akasema mimi sitaargue na bwanangu. Akasema alhamdulillah, wacha tuchukue BNB, haina noma. Aya, wakajipanga ndege na watoto wote watatu, jamaa mmoja, waresho wawili. Watoto unaona walizaliwa hizo majamaa, jamaa akiwa ma 25, 24 hapo ndio watoto wamezaliwa. Sawa, watu hii wamegonga 6-7 years, eh? Wamegonga 6-7 years. Jamaa alikuja US maybe akiwa hizo ma 21, 22 hapo. Mrembo aliingia US maybe akiwa 19, 20s hapo. So mnaona hiyo timeline. Sijui kama nimeipanga poa, but hivyo ndio nimeambiwa. Ehe. So ndege wameland. Wamefika vizuri na wazazi hawakuja kuwachukua juu ni mbali. But mtu aliwachukua ni uncle ya huyu dem anaishi wapi? Nai. Wakachukuliwa hapo Jomo Kenyatta, wakalala kwa uncle Nai. Asubuhi wakatulia tulia, wakashinda. The next day after wametulia tulia, wakasema sisi tunateremka side za Thika, kwa hivyo tufikishe Thika, tumechukua BNB pale. Aya, uncle akawaambia, si mngeenda tu mpaka Rumuruti mara moja, mbona mchukue BNB Thika? Akasema tumeamua tu tuchukue juu ile nyumba ndio tunataka ikue pia nienda kwa. Akapeana excuse mingi mingi. Anko ya huyu msichana akasema, hai Sulu, ni sawa, nitampeleka Thika. Wakaenda Thika, wakaingia kwa BNB na bag zao nini. Anko yao akaambia, anko ya huyu dem akamwambia, saa mimi narudi Nairobi, lazima niendelee na kazi, but Christmas tunapatana wapi? Rumuruti. This year lazima tukuje Rumuruti, si wote. Juu nyinyi mna spend Christmas wapi? Rumuruti. Jamaa kusikia huyu anko amesema wanakuja Rumuruti, jamaa akamwambia, hatuko sure tutakuwa tukizungurura nchi, we hope tutakuwa Rumuruti Christmas, but nimepangia babe mambo mingi sana, nimepangia mambo mingi. Lakini jamaa akasema, ai, but si kila mtu anapatana huko this year, hata wazazi wako wamedai. In-law anamwambia, si tunajua tunakuja Rumuruti. Huyu mwanaume anadai, Rumuruti sioni vile, lakini wacha tutaona. Wakabrush hiyo story. Ndio baadaye wife akamuuliza, ala, hatutakuwa Rumuruti Christmas hata wazazi? Jamaa akajaribu kutoa excuse mpaka finally jamaa aka give in, akasema okay, tutaenda Rumuruti, usijali, haina shida, tutaenda kwa wazazi Rumuruti. Ehe. Sa hiyo dem ndio ana insist waende kwa wazazi wa huyu jamaa, si ati kwa kina dem, ni kwa huyu jamaa. Unaniget? Juu huko ndio ameolewa anyway, huko ndio ameolewa. Madem, especially wa Kenya, mjuange wanaume wa Kenya wengi tuko very cultured. Hii mambo ya madem ati lazima ujenge kwenyu na babako, aingia ni poa. Hata afadhali we mrembo uniambie unataka kujenga biashara yako, ndio in case nikuwe incapacitated in any way unaweza take over. Lakini hii mambo unajenga kwenyu na umeolewa kwetu, ha, Hiyo it doesn't add up. It doesn't, culturally it does not add up. Tuendelee na story. Tuendelee, but kaa hazi yako anakaa hivi hivi, unaona pale mbele hamtakuwa na yeye, especially hawa hazi wana mchezo mchezo. Hiyo ni exception. Jipange msichana. Nisiji contradict. Yeah, jipange msichana. Anyway, haya, jamaa alianza kupanga maroute za kuenda Masai Mara wapi. Hey, kidogo akaanza kuambia mrembo, hani hii mambo ya kuenda Christmas Rumuruti sioni, tuende Masai Mara, huoni venye tuko na mwezi mzima tu hapa, unataka tuende, angalia hapa venye kumejipanga, hii time tuko hapa, hii time tuko Mombasa, si tuende Christmas, hiyo time ya Christmas tukulie Masai Mara, wazazi tutawaona after that mbio mbio, hata wanaweza kuja Thika. Ndio msichana akaona, ai, kwani huyu jamaa ana avoid kwao nini? Huyu jamaa ana avoid kwao nini? Ai, pia wazazi wanashindwa, si mkuje mtembee kabla ya hiyo Christmas. Anyway, wazazi walikuja wakatembea huko kwa BNB, which sikuona kaa it's a good thing. It's not good. I think ingekuwa mzuri wangeenda mpaka Rumuruti. Umetoka mpaka Amerika, umefika mpaka Thika, unashindwa na kumalizia huku kwingine. Sio umalizie, ufike umuone shamba, hata hiyo shamba we as a boy ndio maybe utainherit. Ehe. Anyway, ikakuwa ako kamvutano kidogo. Bibi akasikizwa akasikizwa mpaka akaambiwa okay. Akakubali, sawa. But wewe explainia wazazi wako na wajue si mimi nimekukataza tuende kwenyu Christmas. Hii mambo isiniangukie. Juu ninaweza anza kublemiwa maybe nimekuderail tuende kuhepi, na ni wewe. Hata nikiulizwa na mama yako nitasema ni wewe umeamua tunaenda nini Masai Mara. Jamaa akasema sawa, I'll take the blame. Akasema sawa. Hey, jamaa alifurahi, nikaa alipata relief. Ndio sasa wife akaona kuna kitu huyu jamaa anaficha na sijui ni nini, na hii kitu lazima ifichuke. But akalenga story, akaona huyu mwanaume wangu kuwa open, wameshare. Nakwambia hii mapenzi ilikuwa noma. Hii mapenzi ilikuwa noma. Walikuwa open to each other through by through, na hakuwa anafichana any. So huyu msichana alirealize it inaweza kuwa ni ka conflict kidogo, hakuna kitu serious. Haya, wiki moja ikapita, Christmas inakaribia kidogo, wakapigiwa simu na mama ya kijana kutoka Rumuruti. Wakaambiwa, oh my God, my sister ametuacha, your auntie ametuacha. Auntie yao alikuwa na nyumba hapo Rumuruti next, shamba kubwa sana next, na alikuwa amekufiwa na hazi yake, so alikuwa a single widow, but alikuwa na mali mzuri hapo, na alikuwa anapenda sana, walikuwa wamependana sana na sister yake. It was coincidental that Rumuruti ndio baba ya huyu dem na mama yao walikuwa watu wa Rumuruti wote wawili, so masista mabrother walikuwa concentrated hapo. So sister ya mama ya huyu jamaa alidai, na walikuwa very close. Hata huyu jamaa alikuwa anapendana na anti yake sana sana sana. Ayaya, ametuacha. Sasa ikakuwa matter of emergency. Ai, iliwahit mbaya, iliwahit mbaya. Lakini wakajiuliza, kwa hivyo tulikam Christmas ndio hata tuweze kubury anti yetu, na Mungu ana mengi. Wakalia yenye walilia nini, ma fellowship hapa pale, alafu ikabidi this time sasa hakuna reason ya kuenda Masai Mara. Anti yao alikuwa ziko in about a week and a half hivi. That is right after Christmas. Hiyo matarehe 26 huko. Right after Christmas.
Ndio funeral ilikuwa ipangike hiyo time. Ilikuwa ni za very sudden death. Hawakuwa na expect juu alikuwa very healthy. So ilipata kila mtu na shock. Na sister ya huyu madhe, auntie ya huyu jamaa, was a younger sister. So hawaku expect atakufa haraka hivyo. Sister and a neighbor. Coincidentally, cause alibaingi land hapo. Hey, ilibidi. He, lakini venye walianza kwenda Rumuruti, mwanaume alikuwa na kawasiwasi kidogo. Alisema izulu, lakini wakaenda mpaka Rumuruti wakafika. Walifika pale a few days, wakasettle down, wakachukuliwa. Walitoka Thika ka maybe ma 6 a.m. in the morning. Walifika Rumuruti maybe in about 2 hours hivi. From Thika to Rumuruti maybe 1.5 hours, siko sure. So the sun was still coming up. It was beautiful. Kulikuwa kume rain kidogo the day before, so mchanga pale ni ya reddish reddish, whitish reddish hivi, mchanga karibu ikue ya Nanyuki, lakini si Nanyuki sana, la karibu iguze mchanga ya Murang'a ile ya red. Kuna hapo kablend fulani, it was so beautiful. And the grass, the green, everything, ng'ombe nje. Oh, ocha kulikuwa poa. The land, a flat area. Beautiful house ilikuwa wanai remodel na kui-expand ya wazazi. So walikuja actually wakaingia kwa one of the master bedrooms. Master bedrooms zilikuwa kadhaa, walikuwa na upgrade kila room ikuwe na bathroom yake. Maisha ilikuwa poa, mpaka hata wife alijiuliza, "Honey, why, mbona uliamua tukae Thika seriously? Angalia venye kuko poa. Tumetuma pesa huku, angalia venye wazazi wamefanya, wameongeza pesa yao, wamefanya hii place ikakuwa a heaven yenye hata we don't even need to, our need hata kujenga nyumba yao. The house is too big na the love within the family is too much, hakunaga ugomvi." So maybe watajenga juu huyu jamaa na mabrother wenye watainherit hii nyumba, maybe down the line wange need kujenga. But walikama wakasettle down vizuri, kusettle down poa. Siku kadhaa zinaenda, wanakula, mbuzi imechinjwa, ni sherehe tu na kilio. Unajua maneiba kukuja kusema pole. Ndio hiyo Christmas imeingia, imeingia na machozi, but wameendaenda kanisa, wamepewa pole zao, wakapostpone wedding, I mean, funeral ikaingia mpaka huko ma 28th badala ya 26. Walisema Christmas tena tuzike after Christmas haikai poa, wakaisukuma wakasema afadhali tuzike around New Year, hiyo haikai sana spiritually hata venye wanaamini, yani watu wa Jehova kabisa, sema wacha kwanza to celebrate birth of Christ kwanza vizuri na tutulie, tukipumua hapo 28th 29th tuzike mama yetu, na hivyo ndio alidu. Lakini a day before the funeral, a day before the funeral, ilikuwa tarehe 28 hapo. It's a beautiful morning, manyoni zinalia, watu wameanza kuamkaamka. Wife wa huyu jamaa pia yeye ameamka, anasikia sikia mama ya jamaa huko kitchen, ilikuwa outdoor, ni building ingine lakini iko nje ya main building. Anasikia mama yao akigonga gonga masufuria huko, akisaidiwa saidiwa, akiongea kidogo low volume, reheraka, thio karehe go nini, Kikuyu ndio ina wanaongea, anasikia hiyo nini, tu watu wameanza kuamka, ng'ombe unasikia, mbuzi mee hapa pale, kuku ndio hizo zimeanza. Beautiful morning. Hakukuwa kumenyesha that night, but ukiangalia nje kulikuwa na droplets za morning dew all over the grass na leaves. It was wet all over, lakini hakujanyesha. It's amazing venye Kenya hukua saa zingine morning dew wangumu sana kuiona hapa US, in some state, maybe state zingine utaiona, but huku kwetu morning dew next to impossible. Anyway, it was beautiful and the sun is coming up. Then msichana ndio huyo ameamka, Bwanake ndio huyo pia ameamka kidogo. Watu hiyo ameanza kutokelezea hapo living room. Ah, mami nini, good morning. Watu hiyo ana kizungu ya Amerika. How was your night? Oh, my night was good, mommy. Well, Americans, watatu pale. Wamegrowia America but wanafurahia Kenya. Wameamkia Kenya kama kawaida that month. And then kabla msichana atoke nje aende kusaidia kwa kitchen. Unajua venye wageni wakikuja, especially Ocha, wao huanza kusemea hodi huko nje. Hodi! Hodi goko. Akasikia msichana akasikia hodi, a woman's voice. Hodi goko. Alafu another man pia akasema hodi hodi. Hodi goko. Watu wakaanza kuingia. And then mama huyu msichana akasema, hey, karibu karibu karibu. Jua najua wana expect watu waanze kukuja, actually waanze kujaa. Wengine ni masleepover, wengine wamekaa kusaidia, wengine wamekaa kusema pole. Because this family was known around there, although walikuwa maskini sana until hawa wameenda US ndio wakaanza kutumatuma pesa. Ndio waka upgrade hata nyumba, but they were not well off, but they were very well known. Walikuwa tu bado respected in the community there na umaskini wao, but walikuwa maskini kabla hawa waende US. So after amesema goko, akafungua mlango ya kitchen. Guy, oi. Mama yake akasema, oi, guy, keo kire. Nedoka. Guy, a woman. This woman amekuja na watoto wangapi? Wawili. Hawa watoto wanakaa miaka kama 11, 12. Wanaenda kuwa teenagers. Hapo hivyo wananusa teenage, wananusa kadole. Ehe. Wananusa hapo kadole. Hey! Mama yao kidogo, msichana akasikia tone imechange ya mama ya bwanake. Ah, neoka gwĩka atĩa rĩu? Guy. Msichana akasikia gwĩka atĩa rĩu? Anaanza kusikia ni kama huyu madhe hakuwa na expect huyu msichana ama mama, na pia hakuwa inviting. Nedoka, si tumesikia nini na Kikuyu sasa, tumesikia auntie amekufa. Guy, auntie amekufa. Karibuni anyway. Msichana akatoka nje. Akakuta madhe ameketi hapo amejishika hivi, akasema mnaendelea moreo egai? Anauliza kama anaendelea poa na mahuzuni huzuni. In a way ni kama huyu mama ameingia na watoto ni bad news, na kuna mwanaume pia amemua company. But mwanaume I guess alikuwa ka brother yake hivi. Jamaa fulani mpole mpole, hakuwa mzee sana, miangi hivi. Hey. Ndio sasa bibi huyu jamaa akatokelezea, akaenda akawasalimia, akanini, wakaongea, akaambiwa na mama ya huyu kijana, geithia ni murata wa your husband. Alafu mama akakosa words. Murata wa my husband. Oh, yeah, yeah. Nyinyi marafiki. Hawakuongea mob, alafu suddenly nikaa hazi ya huyu dem alinusa kitu, akatoka mbio. My friends, hiyo time yote huyu hazi ya huyu dem alikuwa anaogopa kuja Rumuruti. His fears, they came true. Hiyo uoga yote, hiyo kujaribu kuchapa chenga na kuenda Masai Mara, hiyo kuchukua BNB Thika, hizo karata zote zilimgonga pa. Hiyo uoga yote, yani zile sarakasi zote alifanya na kujaribu hiyo avoidance yote, hiyo uoga ilimfanya afanye hizo vitu, Ili come true. Alikam hivi akakuwa shocked. Guy Waithera niwe na toto ni guy. Bibi ya jamaa anauliza, guy, kwani kunaenda aje? What is wrong? What's happening? What don't I know? Watoto hao wengine walikuwa wameanza kukuja pia. Hey, msichana anasema, what do I know? Murata waku, explain Murata. Why mom, why you not talking? Mom ndio huyo ako karibu kuanza kulia. Amejishika hivi, guy, nimuoka gwika atia? Guy, anti wanyu, hey, anti amekufa. Guy, so wao wamekuja kuzika anti. Juu hata wao wanajuana na anti. And this is why. But anyway, nitamwambia why. Madhe akapata courage akaambia bibi huyu jamaa, huyu alikuwa msichana Waithera ni are murata wa your husband. Wakafanya mistake, wakapata mtoto. Venye walimaliza high school, akachapa huyu demu Waithera ball. Waithera kuchapwa ball, akafukuzwa kwao na baba yake. Baba yake ni OCS. Kufukuzwa na baba yake juu ya hasira, ikabidi aishi na anti yako mwenye amekufa. Wakaishi hapo kidogo, wakapata ball ingine a year later, juu walikuwa wameamua wakae pamoja. But kupata ball ingine, baba yake OCS, very powerful man in the community, akakasirika, akaona hii ni disrespect, akakujia dota yake na akasema, huyu msichana msiwahi kujia, huyu msichana ni wangu au watoto ni wangu. Remember, huyu baba ya huyu msichana ni OCS. Huyu msichana is from a powerful family mwenye amekuja na watoto. At that point, juu one single person in that family ni OCS wa hiyo area, Rumuruti area at some point. So akamwambia huyu mtoto msichana, kwanza nimesikia naumia hapa sana na umaskini. Mtoto wangu namchukua na hao watoto wote, don't ever come for these children. Forget that you had these children. Wafanye nini? Wafanye nini watu wangu? Hey, wafanye nini? Wadu. Msichana alibebwa na big police. Okay, watu wangu, nasema OCS as a matter of just showing you how powerful the police was. Alikuwa mkubwa wa mapolisi hiyo area. Sijui kama ni OCS ama ni nini, but wacheni niseme hivyo, ndio maana ninamuita OCS, eh? Mshikanishe. Probably he was more senior than a OCS, but the only family member who made it that way. Then msichana akaenda, ndio maana huyu jamaa akabaki tena afanye nini? Msichana ameenda, amechukuliwa by force, ameenda na watoto. Kijana akaambiwa, wewe achana na stress, tuna mpango ya wewe kuja US. Ndio jamaa akajipata US. Ndio msichana akaambiwa, huyu hawa ni watoto wa bwanako. Huyu alikuwa Waithera, ndio alikuwa bibi ya bwanako kabla bwanako akuja US. Na kaja hii kuambia alifanya makosa, lakini pia sisi hatukutaka tukuambie unless yeye akuambie. Ndio maana hatukujali sana, hata mkikuja ujue eventually we hoped that atakuambia in due time. Lakini huyu mwanaume alipendana na huyu msichana so much. By the time alikuwa anataka kumwambia hii story, mwanaume alikuwa anaona ni kaa ataachwa.
Mwanaume boy child alishikwa na uoga. This is how he explained it. Alilia hapo akagaragara akasema, mi munisamehe, I was afraid. Na ni kweli alikuwa muoga, na pia venye aliingia US akagongana na shida za US akasahau mambo ya hao watoto, but hata hao watoto walikuwa wameblokiwa asiwaone. So while they were in America, msichana amechukuliwa na OCS ama official wa serikali mkubwa, wakaanza kuishi 2 years zikapita, 3 years zikapita, 3 years kupita, the fourth year hivi huyo OCS ama huyo mkubwa wa polisi akakufa. Kukufa, pesa zimeisha saidi yao ya family. Alikufa suddenly. Hey! Msichana amebaki with nothing. Mabradha zao wamenyakua mali yote, msichana amebaki nothing. Alikuwa anaishi kwa babake. Msichana amefukuzwa kwa baba yake juu mabradha wamepigania mali. Msichana imebidi arudi wapi? Kwa huyu kijana. Kwa huyu kijana, mama ya kijana akamwambia wenda kwa auntie, lakini wewe kuwa huko quietly, auntie atakushughulikiaga. Kijana alishaenda Amerika na alioa. Si makosa yake, sababu nyinyi ndio mlitunyang'anya watoto, na nyinyi wewe mwenyewe haukutetea mwanaume wako, uliogopa baba yako ukaenda na yeye. Sahii ndio umerudi, baba yako amekufa. Kijana ndio huyo alienda Amerika, ameoa. Wewe kaa kwa auntie yake, my sister sasa, anaambiwa na mama huyu kijana, na ukae hapo unyamaze ngi. Wapo utakula, utashiba, watoto wakiwa wagonjwa watapelekwa hospitali, nyamaza zako ngwi na tulia. Msichana alisema hana shida hata kidogo. Yeye aliona anaenda kuwa homeless, aliona watoto wake wanaenda kulala njaa, mabradha zake wamemfukuza. Akasema I'm totally okay. And you know what? Alienda kwa auntie na akaanza hata kumsaidia shamba, wanalima pamoja, wakapendana na auntie, wakakuwa best friends. Mpaka hawa watoto wanaita auntie shosho, wanaita hawa shosho. Chini ya maji USA, no one knows about nothing. Chini ya waba. It's amazing that hii story yote ilikam kufungukia hapa. So huyu madhe alikuwa ameambia huyu msichana juu auntie si alikufa, msichana si amebaki na shamba ya auntie na watoto wake. Alikuwa ameambiwa kwanza asikuje hapo for now, asikuje. Actually alikuwa ameambiwa enda kwenye, tembea kwenyu ama mahali, aki usigonganishe mtoto wangu na bibi yake. Lakini msichana ni nani? Alisema ai, mimi lazima nihudhurie hii funeral ya my, sasa anamuitaga mom, ya my mom. Kai. Na ni kweli huyu msichana, she's one of the best women you can ever see. Alisaidia huyu mama to the last minute. Kai, to the last minute. Na watoto wanasoma, wanasomeshwa na huyu shosho. Shosho huyu sasa sister ya huyu mama hakuwa na watoto. Bwanake alidai mapema na hakuwa na watoto. Shamba ako nayo, kila kitu ako nayo. Yeye alichukulia hao watoto kama blessing. Akachukulia huyu msichana after budake OCS alikufa, akakuja alichukulia as a blessing from God. Guy, hata mimi hapo naweza sema it was meant to be that way. Lakini msichana alishindwa, alitokelezea man. Alitokelezea akasema leo hii, tuongee ukweli. Mimi akasema, mimi akaambia huyu demu, mi sitaki bwanako, lakini hawa watoto ni wake na sitaki mlee hawa watoto. As a matter of fact, mom sasa auntie yao ameachia huyu msichana shamba yote, mali yote, gari, pesa zote kwa account. Fu! Aliachiwa kila kitu.
Juu huyu mama alikidai alikuwa hosi, hakudai ile suddenly ati amedai mara moja. Akidai alijua anadai, na alikuwa ashaandika will, ameacha pesa yote, pesa kila kitu ishaswichiwa. So huyu dem ana own shamba ya anti ya huyu ex wake, so ni family. Msichana alisema, I'm your family whether you like it or not. Hapa pamekuwa pangu, mnataka mnakam kwangu kuzika anti yenyu mwenye ameniachia shamba, so munamzika kwangu, munazika basically mnazika mama yangu, juu hata kwa will amesema yeye ni mama yangu na yeye ni shosho ya hawa watoto. My God guy. Hey, huyu mama, huyu dem sasa, bibi ya huyu jamaa alikuwa in shock. Watoto washaambiwa tokeni hapa, we'll talk to you later. Hao America wanakataa kata, but mommy we need to hear this. Wanaambiwa kama watoto wengine wametolewa nje, hata nyinyi mkae nje. Watoto wakaenda kujuana huko nje, but wamejuana in a very crazy time. Hey, wakapiga kesi hapo, wakapiga kesi, wakaongea. Guy, do you know walisolve hii mambo yote hapo hapo? Do you know walitoka, bibi ya huyu jamaa akihagiana na huyu ex wake, wakaita watoto, kuita watoto, wanakuta watoto pale wanacheza pamoja. Watoto hata wako hapo, walikutana wakajuana, alafu wakaanza kusema, guy, the way I'm seeing it is like we are brothers and sisters. Watoto walisha conclude, dad, we kind of knew the moment you told us to go outside, we kind of knew Shosho was saying that we are those kids are your kids and we've talked. Wakaitwa, machozi machozi machozi, oh, hey, why introduction, machozi mingi mingi. Huyu msichana wetu ndio namrespect. Another woman angeanza vita, another woman angeanza za kudivorce. Mbona huku niambia uko na watoto all along? Makosa ilikuwa ya huyu mwanaume, lakini ile kupendana walikuwa wamependana, kuna venye huyu mama angedoubt hii mapenzi, angedoubt, hakuna venye angedoubt kwa huyu jamaa alificha hii story akipenda ati juu anapenda huyu dem ati atamuacha siku moja. Na ni kweli, you know what jamaa alisema, mimi I used to love you, lakini baba yako alikama akakusnatch kwangu. As a matter of fact, nikienda US I was very depressed. The woman that took me out of depression ni huyu wife wangu. The woman that helped me in school ni huyu wife wangu. Na wakatoka hapo akasema, any day mtakuwa na shida kwa hiyo farm, any day mtaneed usaidizi, we are there for you. Na guess ni nani anawapea hiyo assurance? Ni bibi ya huyu jamaa. Walihagiana na huyu wakapendana, ni kama masisters. Unapendana na mlizalisha mtu mmoja gai. Sijui, ai women. Ndio maana nikianza nimemwambia women ukapitia, men ukapitia, lakini women ukapitia. Hai! Unapata kulikuwa na demu mwingine all along na ako na watoto wakubwa kuliko wako. Do you know saizi? Guess what? Watoto wa huyu dem wako US. Huyu dem wa anti, huyo dem bado wako Kenya, alikatalia Kenya, alisema US si yake. Ako na famu yake, anaishi poa sana. Watoto wake walikuja US kwa baba yao na wanaishi vizuri. Brothers and sahii nyumba iko na watoto wangapi? Watano. Okay. Wamekuwa kubwa, wamemaliza college. Hii ni story ya kitambo kidogo. Wamemaliza college, but it's a wonderful big family. Mpaka wa leo wausema Rumuruti is a place to be.
Every Christmas, every Christmas watu wangu pale Rumuruti, watu wananyuki woe. Na kama nataka shamba hapo tukue neighbors, kueni neighbors na mimi pale, si Rumuruti, although kuna shamba za Optiven Rumuruti, but sitasema tununue hizo, tununue ya pale opposite Ol Pejeta, Nanyuki Rumuruti Road, 7 minutes drive from Nanyuki. Unafika hapo haraka, 7 to 10 minutes drive. Umefika kwa plot ya kwanza, actually za kwanza hapo, utakuwa neighbor yangu na Optiven. Unitafute. Yeah, big up to Joanne Wills, William. Ehe, mdosi wangu. Ukitafuta huyo mwambie ni mimi nimekutuma, au sio? Ehe. Ndio tuendelee kushare hizi story pamoja na tuendelee kufanya mambo pamoja pale Nanyuki. Big story from Nanyuki. Watu wangu, these people live together very well, but this is how this man almost, one mistake almost made him lose his whole entire family. Ya kuficha wife kitu. Na nyinyi wanaume, kuna siri ya mfai kupea madem. Kuna siri ya mfai kuweka, kutoboa, but kuna siri lazima muambie mabibi zenyu. Kuna siri, kuna vitu ukiambia bibi mtamalizana, relationship itaisha. Hizo jieke. Hata nyi madem. Dem ukienda ucheze chali yako, asiwahi jua. Akijua bahati mbaya, wewe pack virago zako enda. Mwanaume mzuri mwenye ako na pride yake hatawahi kusamehea kucheat. Lakini of course mademu usamehea machali wa, mademu recover mapema. Mademu sema wao huumia sana wakichitiwa. We, mwanaume akichitiwa uchungu yake ni 10 times na unamaliza ego yake for life. Ndio maana lazima at the end of the day approve. Akiprove ni kweli ulicheat, is done. Kama hajaprove atang'ang'ana approve. Akikam kuprove baadaye aone haujacheat, wewe umeponea. Usiwahi mwambie umecheat, usiwahi kubali. Ukishikwa shauri yako, but sisemi uende ucheat. Nasema in case, nampe siri. Kuna siri haufai kuambia mtu wako. Na wanaume kuna siri hamfai kuambia demu yako, mtagongana bure. But kuna siri zingine kama hizo za watoto ni muhimu sana. My mom alidie 3 years ago. Kibradha fulani kikatokelezea, kikajifanya kizuri sana. Buda hakuwahi sema ni mtoto wake. Kikajifanya kizuri sana, na nikaambia watu, warning shots, huyu mtu ametokezea in time of crisis akijua madhe anadai. Guess what? Madhe venye alidai, jamaa alikuwa na claim mali yangu yenye nimejenga na madhe. Over maybe hiyo mali is worth over 10 million, si pesa nyingi, but sahi tukaiuza it's worth 10 million. Lakini karibu iende. I had to spend almost half a million to beat this guy in court. Sababu mzee alieka siri na ika to confuse. Tungejua huyu jamaa mapema, tungemuavoid hata yeye kuja kutu confuse time madhi anadai. Siri zingine msifiche, zinaweza vunja familia, zinaweza mess hata watoto wako baadaye. Mkamku kuwa kwa noma. Isipokuwa nilikuwa America and I'm powerful in Kenya and I know a few powerful people. Hiyo property yetu ingeenda. Ingeenda. It took me paying someone a lot of money to save the property. Sababu ya siri kuwekwa. So, my good people, hata nyinyi leo mmejua niko na bro. Lakini jambas. Na akisikia hii sijali. Kileta wana kuje, piga yeye. Na nikamtrust day one. Nikamtrust, nikamuembrace. Sababu nililazimishwa pia nimtrust, nimuembrace. Nilikuwa na suspicions zangu.
Wakasema niko insecure. Nikamwambia watu wangu, huyu mtu amekuja time, angekuja kitambo. Na nyinyi mnaniforce ni muembrace na mnamuembrace. Kitamramba. Na bado kikawaramba, kikaturamba. Sasa hiyo madhe ashadai. Nilibaki nikipigana vita peke yangu. And I won. Na hawezi karibia hapo, akikaribia hapo ataingia jela this time. Ha. Hata mimi najuana na watu. Kenya ni yangu. Ka Kenya ni ya watu, pia ni yangu. Embrace your country, know your country. Network watu wangu. Usiletewe ujinga na mtu. Akileta ujinga hata wewe unamwambia niko na rendea yangu. Muache kukosa kuinvest home na kujipanga home na kunetwork home. Network, invest. Jipange, juana na watu wazito pia. That's how to make it in Kenya eventually. Watu wangu, thank you for listening to me leo. Nimempea siri moja yangu personal. Ehe, kuna watu wameitisha hizi tisho, haziko online anymore, ni hasara. Wenye wana deliver, hawadeliver on time, wana mess. So ukitaka hizi t-shirt Dust and Dream, tafadhali simu yangu mko nayo hapo. Niandikie kia text, rusha cash app ya $27 kwa cash app yangu. Nitakumelia t-shirt mimi mwenyewe. Tucheze direct kuliko hawa company wanakula yangu hapa pale na hawadeliver. Wanataka niuze t-shirt 1 million ndio waweze kudeliver vizuri. Not fair. So watu wangu wenye mnaitisha t-shirt ya Dust and Dream, Makongeni, to boardrooms, na books zangu. Books zangu mtazipata Amazon, but t-shirt niandikie text na uniampe, niandikie text address na utume hiyo $27. Next day nina mail t-shirt yako. Huyu ni Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu. Shukran. Mbarikiwe sana.